Mtazamaji wa BLTV, karibu uifahamu historia ya mwamba kabisa kutokea pale Jangwani, yani Young Africans. Mchezaji huyo alikuwa bodaboda, lakini sasa ni mmoja wa wachezaji wakubwa sana katika klabu ya Young Africans na Tanzania kwa ujumla. Na huyo si mwingine ni Clemente Mzinze. Mzinze alizaliwa tarehe 14 Februari mwaka 2000 mkoani Iringa, Tanzania. Elimu yake ya shule ya msingi alimaliza mwaka 2015, lakini pia sekondari akamaliza mwaka 2019. Sawa Mzinze, ngoja tu nikupe maua yako. Mnamo mwaka 2023 tarehe 23, Clemente Mzinze alibadilisha dini kutoka dini ya Kikristo na kuja katika dini ya Kiislamu. Unajua mwamba. Lakini mwaka 2022 2023 alibahatika kupata tuzo yake ya kwanza, ambapo alipata tuzo ya kugewa mpira mmoja baada ya kuwafunga Geita Gold bao 3-0. Geita Gold wanakukumbuka Mzinze. Mzinze ni miongoni mwa wachezaji watakaoenda kushiriki michuano ya Taifa Stars huko nchini Azerbaijan kwa michezo ya kififa. Yaani kutakuwa na sales ya michezo kadhaa mwaka 2023 2024. Na hiyo ni historia fupi sana kuhusiana na nguli aliyekuwa bodaboda, lakini kutoka katika kazi ya bodaboda mpaka kuwa mchezaji mkubwa sana nchini Tanzania. Huyo namzungumzia Clemente Mzinze. Ngoja tu nikupe kongole yako. Unajua mwamba. Mtazamaji wa BLTV, kufikia hapo sina la ziada. Pengine tu nikuache na swali lifuatalo. Je, Clemente Mzinze kwa sasa kwenda kuchezea katika kikosi cha Taifa Stars, tuseme kiwango chake kimekuwa au unafikiri nini kwa upande wako? Usisahau ku like, ku comment, kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji.
Mwandaaji wa makala hii na kuletwa kwenu na Razaki Mkuruma.